Mtazamaji wa Djstv, kama hujafanya hivyo subscribe sasa ili usipitwe na habari zetu kutoka nje na ndani. Sasa leo tupo Nungwi na mengi Nungwi ambayo yamejiri. Kuna changamoto ya matatizo ya maji, lakini vile vile tukitoka kunako maji kuna changamoto nyingine ambayo nayo inazidi kukera ama kuuzi sana watu wa Nungwi, madada poa. Hapa nimekutana na mwanaharakati kutoka Nungwi, tutapata mengi sana kupitia kwake. Kwanza tutataka kujua jina, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ali Heriali, ni mkazi wa Nungwi Zanzibar, katika mtaa wa Kindo Mchangani. Changamoto ambazo zinatukabili katika kijiji chetu kwa sasa hivi ni nyingi ambazo haziendi katika mustakabali mzuri mbalimbali, hususan kama suala la maji tayari tumeweza kulizungumza na tunasubiri kiu labda viongozi tuweze kuona kwamba nini watatuletea katika suala hili la maji, lakini hali halisi kubwa ya kijiji chetu bado kuna changamoto ambazo ni nyingi ambazo inataka kufanywa kazi, kwa sababu kama utazunguka labda katika mitaa yetu ya Nungwi, hususani kijiji chetu kimekuwa wazi ambacho hivi sasa watu wanaingia kwa taimu saa 6 za usiku 7, hakina muda maalum labda kuweza kuona kwamba nani kaingia na nani katoka, kwa sababu ufuatiliaji wetu unakuwa ni mdogo. Hususan utaliweza kukutana na suala hili la madada poa ambao wamezagaa katika kijiji chetu cha Nungwi, lakini utaona ufuatiliaji bado ni mwepesi. Hizi ni changamoto ambazo tunaziona kwamba hazitotuletea manufaa labda kwa wakati wa baadaye.
Nani ya kutatua matatizo haya? Kwa mfano madada poa ambao wanajiuza kule, wanafanya mambo ambayo sio mazuri. Kiupande wako wewe unadhani ni nani ambaye wa kutatua tatizo hili?
Mimi nitasema kwamba tukizungumza kwamba ni viongozi tu wanaweza kushughulikia, kidogo itakuwa hapo nimeweza kutumia uchawi. Nitaweza kusema kwamba kwa masuala hayo ni lazima kuweza kushirikiana na viongozi ambao wako madarakani sasa hivi kuweza kutuongoza katika kijiji na kuweza kulikemea suala hilo. Kwa hiyo mimi na wewe itakuwa ndiye ambaye mshughulikiaji wa suala hilo na kuweza kuyapunguza katika kijiji chetu cha Nungwi.
Hebu tulizungumze hili suala la kufungiwa kwa Mwalimu Apite kituo chake cha kurushia matangazo kama radio. Wewe unalizungumziaje suala hili?
Asante sana, nashukuru kwa kuweza kuniuliza suala zuri. Ni bado watu kama wakazi wa kijiji chetu labda kuweza kuona kwamba ni kitu gani ambacho tulichoweza kuwa nacho au ni jambo gani ambalo tunalo kwa sasa hivi hatujaweza kujua labda mchawi ni nani. Na hususan nitaweza kusema kwamba mchawi ni sisi wenyewe, kwa sababu kama tuweze kusema labda vipaza sauti vile ambavyo ilikuwa tunavyo katika kijiji chetu kilivyokuwa sasa hivi, ni lazima viwepo vile na vingine na vingine ili kuweza kutupa matangazo mbalimbali. Lakini wakati umeweza kutumika uchawi na hatumjui mchawi ni nani mpaka sasa hivi, lakini nitasema kwamba wachawi ni sisi wenyewe, kwa sababu kutokana na maadili ya kijiji chetu cha Nungwi ni lazima mabomba yale tutaona kwamba yalikuwa yanatupa changamoto kubwa katika kijiji chetu, kwa sababu utaona kwamba suala la labda katokea maiti katika kijiji, ilikuwa tunapata habari angalau watu wengine kutokana na maisha hatuwezi kujua leo ni mwezi ngapi wala tarehe ngapi, lakini utaona vyombo vile ama mabomba yale yalikuwa yanatusaidia katika kijiji chetu. Kwa hiyo ni kusema kwamba sasa hivi tuna kilio kikubwa kuweza kupitia vyombo vile vya habari.
Mbona watu wanasema kwamba anapiga kelele sana? Yani ilikuwa itosheleze tu kwamba yeye atoe matangazo kama mtu kafariki hivi ama kuna mkutano fulani, au anatoa tu kuliko ile kuwa anapiga kelele vile. Wewe unalizungumziaje swala hili?
Hili suala mimi naona hapo pana kidogo sitofahamu, kwa sababu tukiweza kuangalia kwamba vyombo vile muda wake ambao unatumia ni muda mdogo, lakini leo kama ni suala la zogo ni vile vile kuweza kusema kwamba hatuwezi kumjua kwa mchawi sasa hivi ni nani. Masuala ya zogo, ndugu mtangazaji mwenzangu, utaona kwamba kuna mazogo ambayo yanaanza saa 5 ya usiku au saa 3 katika kijiji, utakuta watu wamelala, ni ya zogo zaidi, lakini yale yanaanza asubuhi mpaka saa 1 mpaka saa 2 amekwisha kumaliza. Kwa mimi naona labda hapo sio sababu ya kuweza kuvizuilia vyombo vile na kuweza kutoa matangazo.
Kwa sasa kuna ile ugawaji wa maji. Zamani ilikuwa maji yanatolewa tu bila ya kutolewa vituo, bila kutajwa vituo fulani, kituo fulani, na watu walikuwa wameridhika, hakuna complain yoyote. Kwa sasa kuna vituo maalum ambavyo watu wanakuwa kwenda kuchukua maji ama kufata gari kwa ajili ya kwenda kuchukua maji. Unalizungumziaje swala hili wewe?
Athari halitokosa, kwa sababu gari unapoipangia kituo maalumu Inategemea mtu ambaye anaenda kuomba maji yuko masafa gani. Sasa ukisema kwamba mimi labda gari ije Kobani, lakini mtu uko shamba juu, kwa itakuwa umempinga haki ya msingi ya kuweza kukosa maji. Mimi ningeona labda angeweza kutumia suala lile lile la mwanzo la magari kwenda kijiji kwa kijiji, leo kijiji hichi, kesho kijiji hichi, labda angeweza kutumia mfumo huo.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe ikifuatiwa na alama ya kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.